Tuangalie habari nyingine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema leo Marekani itaondoa majeshi yake Syria, lakini itaendeleza mapambano dhidi ya kundi la Islamic State. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na mwenzake wa Misri mjini Cairo, Pompeo alisema Washington inabaki kuwa mshirika wa dhati katika Mashariki ya Kati. Wakosoaji wengi wa Rais Donald Trump nje na ndani ya nchi wanasema kuondoa majeshi ya Marekani kwa haraka kunaweza kuwaacha katika hali mbaya Wakurdi ambao ni washirika wa Marekani dhidi ya Uturuki na pia kuiruhusu Iran kujiimarisha katika eneo hilo. Mapema Pompeo alikutana na maafisa wa Misri leo huko Cairo akitafuta uungwaji mkono kutoka kwa washirika kwa ajili ya kutoa shinikizo zaidi dhidi ya Iran. Pompeo kwanza amefanya mazungumzo na Rais Abdel Fattah El-Sisi na kuwa na vipindi kadhaa na waziri wa mambo ya nje Sameh Shoukry, ambapo Gaza na ushirikiano wa kiuchumi vilikuwa miongoni mwa ajenda. Kabla ya kusafiri kwenda Misri, Pompeo alifanya ziara ya ghafla jana huko Erbil na Baghdad nchini Iraq. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, endelea kutuangalia tukikuletea habari kemkem zinazojiri ulimwenguni.